Sasa mke wangu, nilipokea barua leo hii imetoka bungeni. Wakati naisoma nikagundua kuna kitu.
Kitu gani hicho mzee wa drama?
Barua imeandikwa hivi: Mheshimiwa Kipara, unatakiwa kufika mbele ya bunge kuhusiana na malalamiko yaliyoandikwa na mwananchi mmoja.
Kwa hiyo wewe unawazaje sasa?
Nilijua tu sera zangu za kisayansi zimevuma hadi Dodoma.
Nipe nisome vizuri hiyo barua.
Mama, hili ni swala la kitaifa, we shughulika na uji wako.
Mi nataka nikutetee tu. Hiyo barua utakuwa umesoma vibaya. Nataka niisome vizuri.
Kwa issue gani? Mimi nina akili timamu sana.
Haya, kama ni hivyo, haya.
Sasa niandalie ile suti yangu ile ya harusi ya mwaka 1974 ile. Sawa, ndo nataka nivae na ile kofia yangu niliyomalizia graduation ile. Sasa mimi ndo natoka hivi. Ubaki salama na uwe mwangalifu sana hapa nyumbani, usiache wazi mlango.
Ila hiyo safari mzee Kipara, mimi sina uaminifu nayo. Ila sawa, nenda. Ila kwa kweli moyo wangu mimi hujalizika. Yaani ili moyo wangu ulizike ungenipa barua nisome.
Siwezi nikakupa barua Bishombo. Sio kila kitu lazima tuwaambieni nyinyi wake zetu. Vitu vingine tunatakiwa tuwe ni vitu vyetu vya familia, hususan mambo ya kitaifa. Huwezi ukamshirikisha mwanamke. Waliujalu kamwamuna wala nisai. Sisi ni viongozi kwenu. Tuliza kipepe mnato hicho. Dula, niazime baskeli yako, nataka niende mpaka stendi pale.
Kwani unaenda wapi mzee Kipara?
Naenda bungeni Dodoma. Jana nimepokea barua kule naishi ninachoishi, wameisikia taarifa zangu za kampeni ile za kisayansi zimefika mpaka Dodoma, wameniita. Naishi wanaenda kuniteua niwe mwenyekiti wa viti maalum.
Hiyo barua yenyewe iko wapi? Nisome.
Sasa hii Dula, hii ni secret issue, sio kila mtu anaweza tu nini. Wewe sikia bwana mdogo, wewe subiri, utaelewa tu. Watanzania wenzangu, safari yenu ni safari yangu, kuweni na amani, sote ni kitu kimoja kabisa, wala tusiwe wabaguzi.
Ashapagawa huyu, ashapagawa, nakwambia ashapagawa. Analeta nini sasa? Anatuongelea maneno ya kwenye risiti kwa ishu gani mjomba? Afanye mambo yake, ashapagawa.
Lakini mi sijaona alichokisema kibaya, kwa sababu mbona yuko sahihi tu, ni kama kutupa moyo vijana, kila kitu kimeenda sawa, hakuna kibaya alichokifanya. Wewe unaonekana una kiburi wewe. Wewe unaonekana una kiburi sana.
Haya mzee, nimeamua kuwatoa wote wapuuzi hawa. Nilikuwa nawaona kabisa wanaongea upuuzi mtupu, wasenge. Sasa sikia, tukae tuongee vizuri. Unaonekana una kitu kabisa. Vipi, unaenda wapi? Maana unaonekana ni mtu una kitu kabisa. Yaani wewe unafaa kabisa kuwa mfanyakazi wa serikali.
Mi naenda bungeni Nimeitwa, najua kwenye mazingira ya kisiasa nilikuwa nikigombea udiwani kwenye kitongoji changu. Katika udiwani huo nimepiga kampeni lakini nikafeli. Kwa hiyo kule wameelewa nani kampeni zangu, wameniita, natakiwa nikateuliwe mjumbe wa viti maalumu.
Sasa tukae kwanza mzee wangu, nisikuchoshe. Kaa mzee wangu, kaa. Ehe, sema unagombea udiwani vipi? Isha wapi mpaka ukafeli? Au kuna hujuma nini? Maana nyie watu wa siasa hujuma huwaga ni nyingi sana. Mnakuwaga mnaliana hujuma.
Hamna, mazingira tu, yaani ni mazingira tu.
Wewe ndo yule mzee nimeambiwa nikuje nikufate.
Kwani nafuatwa na askari? Lakini si bungeni. Sawa. Ndiyo, ni mimi hapa MZEE Kipara.
Sawa, twende kwenye gari tuondoke.
Afande, mbona sikuelewi? Unanipeleka mahakamani, unanipeleka bungeni. Nataka bungeni, unanipeleka mahakamani. Barua imekuja inasema niende bungeni. Sasa mbona unanipeleka mbona kama mahakama hii?
Usiwe na pressure, edi we relax. Relax kabisa MZEE Kipara. Umefika sehemu salama.
Naomba niingie kwenye chemba ya bunge. Mimi ni mjumbe wa ndoto.
Lazima uende kwanza kwa msajili, yeye akakusajili kwanza.
Mzee, wewe una kesi ya malipo ya baisikeli ya mwaka 2009.
Kura, kura, tupigeni kura ya huruma.
Kipara, vipi? Mbona unatembea kwa huruma? Unaonekana umechoka, maana unaviringisha kiuno kama umekalia msumari wa bati.
Leo nimeingia cha kike, nilienda barua kwamba naenda bungeni, kumbe naenda mahakamani kwa kesi ya baisikeli niliyokopa tangu mwaka 2009 na ndio ile niliyokuuzia.
Wewe wa ajabu kweli. Sawa, kwa hiyo ulienda mahakamani na ndala. Umefika bungeni au umetoka sinema?
Wamenielewa lakini hawakunieleza. Nimesimama mbele ya watu wanne waliovaa suti bila tabasamu.
Hawa sio wawakilishaji wa furaha.
Katika dunia ya MZEE Kipara, ndoto zinatimia, lakini kwa staili isiyoelezeka. Bunge limeisha, kesi imebaki, lakini vituko bado vinaendelea. Kwa imamu sio mwisho wa swala. Ni kuomba tu wewe ndugu yangu ambaye unatazama hii video, usisahau kulike, bonyeza alama hii hapa ya like na ubonyeze alama hii hapa ya subscribe. Kama huioni, achana nayo. Asante sana. Tukutane next episode. Bye bye.